Tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya.
Unaongoza vyema,
Unaongoza vyema. Rais Moi, unaongoza vyema.
peleka Kenya mbele, peleka Kenya.
Mbele. Rais wetu peleka Kenya.
Tawala Kenya ilikuwa wimbo wa programs zote za President Moi wakati alipokuwa kwa hii kiongozi. Kwa hivyo kila wakati kufungua mkutano yake,
Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya.
bandi ilikuwa inacheza, na kumaliza shughuli ikiwa niko na mass choir, hiyo mass choir inaimba hiyo wimbo na watu hawakuchoka nayo. Kwanza muziki ndio ilifanya nikutane na yeye, na kwanza muziki yenyewe pia sikuwa ninalenga yeye, mimi nilikuwa ninalenga taifa. Sasa kwaya yetu ilipoimba alisifu sana na hata akajiunga na sisi. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza yeye kujiunga na sisi, kucheza na sisi. Alafu baadaye akapita akatupatia shilingi 30,000. Mimi siwezi kutunga wimbo ambayo ninasifu tu ama ninasema tu kitu ambayo haiko. Hapana.
Hakuna wakati Moi alionekana kama anapendelea.
He's like a political giraffe who can see ahead.
Mzee Moi inaweza kukutengeneza akuchonge kama vile Mkamba anachonga mti.
Hata akitembelea watu unaona anaongea na roho, si na mdomo tu.
Yaliyomumo yamumo, mengi hufilia ndani. Ni msemo unaozonga fumbo la maisha na undani wa mtu usiyemjua. Sawia na jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza. Na ndivyo ilivyo kwa maisha ya rais mstaafu Mzee Moi. Safari yake ndefu maishani imekumbwa na utata kumhusu na usiri mkubwa. Mengi yamesemwa yakiwemo ya kupwa na kujaa. Kutokana na hali hii, hadithi haswa ya maisha yake imesalia kitendawili ambacho hakijapatwa kukitegua. Ili kupata ukweli wa madai anayolimbikiziwa Mzee Moi, tulifunga safari ya kuwatafuta baadhi ya watu waliomtuhumu kwa namna mbalimbali. Tulikutana pia na waliomjua na waliokurubiana naye tangu ujana wake. Anachukua dakika 2-3 kujitayarisha kwa mahojiano, na kisha guu mosi guu pili anajikokota ili kutufikia. Kwa kumtupia macho utadhani Martha Sote Kokoi, ajuza anayearifiwa kuwa na umri wa miaka 115, hana kumbukumbu zozote za ujana. Lakini kulingana naye, kilichofifia ni uwezo wake wa kuona. Katu hawezi kusahau uhusiano wake na rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Ni mtoto yangu. Sikia,
Anasimulia kukutana na Moi wakati alipokuwa mwanafunzi wa shule ya wavulana ya Kapsabet, ambapo pia alikuwa rafiki ya mmoja wa wanawe.
huko Metkei nikutana na yeye, ilikuwa iko nyumba ya mwingine na mtoto yangu mwingine. Yamu ilikuwa mwenye kuchunga ng'ombe ya hawa.
Daniel Moi daima alitembelea familia ya Gogo kama anavyotambuliwa na wenyeji wa kijiji cha Anin, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kila wakati wa likizo,
Kingo arap ngetuisoti ak arap Moi ko kimi Kapsabet,
Vile walikutana na yeye alikuwa Kapsabet shule.
komi sukul, ki lagok somok,
Walikuwa watatu.
lagok somok chebo Nandi chebo Tugen.
Watoto watatu walikuwa Watuge.
Kikikure age Eric,
Mwingine alikuwa anaitwa Eric.
ko mangen kainet ab age, ki lagok somok kityo.
Hizo zingine hajui.
Wei, yekikituisoti kosomani.
Vile walikutana wakisoma.
Keker sukul kopwoni konyu.
Vile walifunga shule walirudi kwa gogo.
Koit ole pendi akindochi ichek kokonyitin eng boisiet age tugul.
Martha anakumbuka Moi kuwa kijana mcha Mungu
Yai kou yeichome eng kainetab Jesu.
aliyevutiwa na maisha ya dini katika familia yake. Mumewe Martha akiwa miongoni mwa watu wa kwanza kuanzisha kanisa la kimishonari wakati huo.
Kanisa yake ilikuwa IC. Sasa Moi alifurahia kwenda kwa gogo kwa sababu ya hiyo Ukristo wa gogo.
Arap Moi, ki lakwa nemie ochei kabisa, matinye ng'olyo,
Moi alikuwa kijana mzuri sana. Hakuwa na maneno.
Hakumbuki wakati ambapo Moi aliwahi kukosa, akimtaja Moi kuwa mtoto mtiifu.
mamwae lembech.
Kikararan lakwani kabisa.
Mamwae chi, mamache amwa lembech.
Moi hakuwa na makosa yoyote kwa gogo. Hakuna siku alikuwa anasikilia amefanya hii na hii, hakuna, alikuwa tu mzuri.
Hana kumbukumbu ya maisha yake ya utotoni kwa kuwa hakumjua wakati huo wala kupata fursa ya kukutana na wazazi wake. Lakini kupitia masimulizi yake alipata kujua kuwa Moi alizaliwa katika kijiji cha Kurengo, kata ya Sacho, wilayani Baringo mwaka 1924. Alizaliwa katika boma la Kimoi Arap Chebii na mkewe Kabon Chebii. Babake alikuwa mfugaji na ni kutokana na hilo ndipo Moi alipewa jina Toroitich ambalo kwa lugha ya Kitugen linamaanisha karibisha ng'ombe nyumbani. Babake Kimoi alifariki Moi akiwa na umri wa miaka 4 pekee, na jukumu la malezi likamwendea kakake Tuitoek ambaye alimshawishi kwenda shuleni ili kumkinga dhidi ya umaskini na udhalimu kwenye utawala wa wakoloni.
Hesabu 5 mara 3. 6.
Moi alianza masomo katika shule ya African Inland Mission Kabartonjo. Alikuwa akitembea jumla ya kilomita 45 kutoka nyumbani kuelekea shuleni kila siku. Lakini miaka 4 baadaye alihamishwa na kupelekwa shule ya African Inland Mission Kapsabet. Ilikuwa muda mfupi baada ya kubatizwa na kupewa jina Daniel mwaka 1936.
Moi komobo sikichik we, mani kurtoi lagok mwenyewe kamwa.
Jina Moi ilikuwa ya wazazi wake. Sasa gogo alikuwa anamuita Daniel.
Alijiunga na shule ya Kiafrika ya serikali. Na iwapo hukujua basi, alikuwa nahodha wa timu ya soka na kiranja mkuu wa shule. Lakini tumaini lake la kujiunga na shule ya upili ya Alliance lilisalia kuwa ndoto ya kusadikika kwa kuwa serikali ya mkoloni haikumruhusu. Basi hapo aliamua kujiunga na chuo cha walimu. Alipokamilisha masomo, alifanywa mwalimu mkuu katika shule ya Kabarnet, na mwaka 1949 alihitimu na kupandishwa daraja na kujipata katika shule ya Tambach.
Kiruptoi matinye akot kotinye lagok chik, kopwoni tugul akoi gaa.
Kopwani tugul akoi gaa. Haya.
Sasa vile alikuwa Kisumu,
Makimi Tambach wei.
Tambach
vile alikuwa Tambach, alikuwa anakuja kutembeleanga gogo kila wakati pamoja na watoto yake.
pamoja na watoto yake.
Lakwenyu kabisa, matinye ng'olyo.
Sasa ni mtoto wa gogo kabisa.
Mwaka mmoja baadaye alifunga ndoa na mpenziwe Helena Bomet ambaye alikuja kujulikana kama Lena Moi mwaka 1950. Wanandoa hao walijaliwa watoto 8, wasichana 3 na wavulana 5: Jennifer, Doris, June, Jonathan, Raymond, John Mark, Philip na Gideon Moi. Ukarimu wake ulianza kudhihirika katika jamii pale alipokutana na kuwasaidia wapiganaji wa Mau Mau waliokuwa chini ya Kamanda Brigadier Daniel Njuguna mwaka 1955. Moi aliwapa chakula, pesa, Makazi kwa muda wa majuma mawili. Kutokana na kujitolea kwao katika kupigania uhuru wa Wakenya. Haikuchukua muda kabla nyota yake kuanza kung'aa katika jamii. Oktoba mwaka huo, Moi alipiga guu la kwanza katika siasa alipojipata kwenye orodha ya wagombezi wanane waliokuwa wameteuliwa kujaza pengo la Joseph Ole Tameno aliyekuwa amejiuzulu kutoka kwenye baraza la wabunge wa eneo la Rift Valley. Imesemwa kwamba nyota yake ilisimama wima kwa kuwa alifaulu kuchukua wadhifa huo.
Having grown up during the colonial time, he did experience racial discrimination. There were times when he was mishandled in Nakuru, and he disliked that kind of thing. But that did not stop him from admiring the great values of what the British had, for instance. And that is why I think they refer to him as an Anglophile, someone who really admired the English way of doing things, the gentlemanly things that the English did.
Japo hakujua kilichokuwa kikimsubiri, Moi alikumbatia nafasi hiyo mpya kwa ujasiri. Na japo hakuwa na tajriba ya kutosha, mwaka 1956 akawasilisha mswada wake wa kwanza mbele ya baraza la wabunge wa LegCo. Alipigania walimu wa bara Africa kuruhusiwa kubuni muungano wao. Juhudi za rais mstaafu za kupigania haki za walimu zilitokana na suala kwamba wakati wa mkoloni waajiri wa walimu waliwalimbikizia masharti makali na mazingira magumu ya utendakazi.
Mahitaji yetu ni kuangalia kwamba welfare ya workers inaendelea.
Waajiri enzi hizo walikuwa wamishonari na viongozi wa mitaa. Walimu hawakuwa na nafasi ya kukutana wala uhuru wa kujieleza. Harakati zao za kukutana, kubuni vyama hazikuwahi kufua dafu. Chama cha kwanza kuwahi kubuniwa kilikuwa Kenya African Teachers Union mwaka 1934. Kilianzishwa na James Gichuru na Eliud Mathu na kikajulikana kwa ufupi KATU. Lakini matunda yake hayakufurahiwa kwa muda mrefu kutokana na shinikizo za watawala wa kikoloni enzi hizo. Mikutano yao pia iliathiriwa na changamoto za mawasiliano. Ni kutokana na changamoto hizi ndipo Moi, ambaye pia alikuwa mwalimu, alipata motisha ya kupigania haki za walimu.
We have never wasted money in educating you. We have invested in you. As intellectuals, be mindful of the common man.
He is a person who is driven by great humility, driven by strong Christian convictions, driven by a desire through education especially. This is a person who really believed that through education you can advance the well-being of the people that you are leading.
Mswada wake ulipopitishwa na kuidhinishwa wakati wa kongamano la walimu lililoandaliwa katika shule ya DEB mwaka 1958, uchaguzi wa kwanza wa wasimamizi wa chama hicho ulifanyika na Samuel Ayani kuchaguliwa kuwa rais, huku Stephen Kioni akichaguliwa katibu mkuu. KNUT ulisajiliwa rasmi mwaka mmoja baadaye. Akiwa amelelewa katika mazingira na tamaduni za jamii ya Kalenjin, Moi alijipigia debe kama kiongozi aliyekuwa na ari ya kutetea haki, usawa na uaminifu. Na ni kutokana na hili ambapo pamoja na viongozi wengine kama vile Eliud Mathu, Ronald Ngala na Masinde Muliro walijitokeza kupigania uhuru wa Jomo Kenyatta na viongozi wengine kutoka kizuizini. Moi alimtembelea Jomo Kenyatta kizuizini eneo la Lodwar mwaka 1959. Mwaka 1960 aliandamana na viongozi wengine kutoka nchini Kenya kuelekea jijini London kwa kongamano la kujadili marekebisho ya katiba. Wakati huo alikuwa mmoja wa waliowakilisha chama cha KADU. Kwenye mkutano huo, KADU kilipendekeza mfumo wa majimbo Kikiamini kwamba mfumo wa serikali moja ya taifa ungedhibitiwa na KANU, ambacho kilipinga majimbo na kuunga mkono serikali moja ya taifa. Kiongozi wa KADU Ronald Ngala alisema kupitia majimbo haki za jamii ndogo zingelindwa. Mwishowe, mojawapo ya mapendekezo ya KADU yalifaulu kwa kupata bunge lenye ngazi mbili, moja ikiwa ya maseneta huku nyingine ikiwa ya wabunge.
The future I would like to see is a country, is Kenya, free from tribalism, free from sectionalism, free from all the things that divide the people of this land.
Kubuniwa kwa KADU mwaka 1960 kulinuia kutetea haki za jamii ndogo, siku hizo zikiwa ni za Kamatusa, Kalenjin, Masai, Turkana na Samburu. Ilihofiwa kwamba jamii hizo zingenyanyaswa na jamii kubwa za Waluo na Wakikuyu ambao walikuwa wengi siku hizo katika chama cha KANU.
Na wananchi wajue kwamba wako katika nchi yao, nchi huru, nchi huru, nchi huru, kwa sababu tunaweza kutumikiana kwa kupendana, kwa kukaa kwa umoja, na lengo letu ni kuinua nchi hii.
Moi alitumia mamlaka aliyopewa na kupendekeza mabadiliko kadha wa kadha chamani ili kukabiliana na malumbano na changamoto za kisiasa chamani humo. Alitaka kuwepo sura ya kitaifa katika KADU.
Kenya one nation, Kenya one people. Kenya one nation.
Mwaka 1963, wakati taifa lilikuwa likisherehekea uhuru wa kujitawala kwa ndani, Jomo Kenyatta aliweka kando uhasama wa kisiasa uliotokota baina ya KANU na KADU na kuanza kumtupia macho Moi ambaye ushawishi wake katika siasa ulikuwa umeanza kuonekana. Alimrai kuwaelekeza wafuasi wa KADU katika kujiunga na KANU ili kuzika uhasama na tofauti zote zilizohusishwa na ukoloni. Alifaulu katika kufanya hivyo na KADU na KANU vikaungana mwaka 1964.
Wakati ya Mzee Kenyatta, najua sasa wakati waliondoa hiyo hali ya multi-party ya KADU na KANU, so ikawa na chama moja, iliweza tu kucontrol na watu wakasikiza. Kwanza serikali ilikuwa ni mpya, pili watu walikuwa wamefinywa na wazungu mpaka sasa watu na wanaona sasa wameokolewa na chama cha KANU akiongozwa na Mzee Kenyatta. So wakaona wanafurahia, watu wote wakafurahia.
Hata hivyo, chama kipya cha KANU hakikufurahia uhuru kwa muda mrefu. Makamu wa rais wa chama Jaramogi Oginga Odinga alitofautiana na mkubwa wake Rais Jomo Kenyatta na kubuni chama kipya kwa jina Kenya People's Party KPU. Chama hicho kilibuniwa mwaka 1966 na kilipata umaarufu mkubwa hasa mkoani Nyanza. KANU hakikuchukulia kwa urahisi vita hivi, na hapo kikaadhibu KPU kwa kurekebisha katiba ili kuruhusu uchaguzi wa mapema. KPU kilifaulu tu kupata nyadhifa chache za ubunge zilizowaendea viongozi kutoka Nyanza. Adhabu haikukomea hapo. Rais Kenyatta aliwaweka kizuizini Oginga Odinga na maafisa wake wakuu. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kero kuzuka Kisumu wakati wa ufunguzi wa hospitali ya Russian iliyokuwa mojawapo ya miradi ya Oginga Odinga.
Ne Jomo biro Kisumo ka.
Jomo alikuwa amekuja Kisumu.
Notimo.
Watu wa KADU walifanya mpango, wakaleta youth yao, wakafanya kelele ndio hao watu wawili wakosane vizuri. Hiyo ndio ilileta maneno, lakini haikukuwa youth ya Jaramogi Oginga Odinga, ilikuwa ya KADU.
KPU kilipigwa marufuku mwaka 1969. Kuanzia hapo, ulingo wa siasa ulisalia kuwa wa chama kimoja, KANU. Ili kujiepusha na hatari iliyomkodolea macho, Kenyatta aliigeuza dira yake na kuielekeza eneo la Rift Valley, ambapo alimpandisha daraja Moi na kumteua makamu wa rais mwaka 1967. Akichaguliwa, Moi alikuwa na umri wa miaka 43. Ilikuwa ni baada ya kujiuzulu kwa Joseph Murumbi ambaye alikuwa amemrithi makamu wa rais wa kwanza Jaramogi Oginga Odinga. Alipopewa wadhifa wa makamu wa rais, Moi alianza kuyumbishwa na mawimbi makali ya upinzani hasa kutoka mkoa wa Kati. Waliompinga walitaka mmoja wao kumrithi Kenyatta. Hatua hii ilifikia kilele wakati wa jaribio la kuifanyia marekebisho katiba ili makamu wa rais aliye mamlakani asichukue nafasi ya rais endapo rais aliye mamlakani ataaga dunia. Hali hii ilihofiwa kuwa ingesababisha msukosuko katika ulingo wa siasa endapo Kenyatta, ambaye wakati huo alikuwa amesongwa na ukongwe na afya mbaya, angeaga dunia. Upinzani ulipozidi, Kenyatta alimtetea Moi na kuilinda nafasi ya umakamu. Mwanasheria mkuu siku hizo Charles Njonjo aliibuka kuwa mtetezi mkuu wa Moi dhidi ya uhasama wa kisiasa uliomwandama. Njonjo aliwaonya vikali Kihika Kimani ambaye wakati huo alikuwa mbunge wa Nakuru Kaskazini. Njonjo alitoa kauli iliyosifiwa kote kwamba kujadili uwezekano wa kufariki rais au hata kufikiria kifo cha rais wa nchi ni kosa la uhaini. Na hata alipofariki Kenyatta, Njonjo alisalia kuwa mtetezi mkuu wa Moi. Lakini kumuunga mkono huku kulikuwa na mengi fiche.
Watu walikuwa nasema passing cloud, ni wingu linapita,
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Utetezi aliyoupata kutoka kwa Jomo Kenyatta ulimwezesha kuingia Ikulu mwaka 1978. Hii ilikuwa baada ya Kenyatta kuaga dunia. Na kofia hii mpya aliyovishwa ikaja na jina jipya, Nyayo.
Moi, Rais wa Kenya. Moi, Moi, Rais wa Kenya, tunakuombea maisha, maisha mema, maisha mema na amani siku zote. Sisi wana Kenya wote tumeungana, wito wako wa amani na umoja.
Sehemu fulani ya Kenya walisema haya ni mawingu yanapita, msiogope. Lakini baadaye walikuta kwamba mawingu ikasonga, ikakuwa miaka 15, ikakuwa miaka 24.
He was like a political giraffe who can see ahead and see any dangers that are coming and be able to avoid them.
kuonyesha watu yeye hapana wingu la kupita. Tulitembea katika constituency zote za Kenya, barabara, ndege. Mzee Moi alitupeleka kila mahali kufanya kazi.
Mkoko ulianza kualika maua maishani mwake alipoingia Ikulu. Hapo akavutia marafiki na maadui hata zaidi. Lakini mtihani mkubwa kwake katika safari yake ya siasa ulikuwa mwezi Agosti mwaka 1982, wakati kundi la kikosi cha wanahewa kilifanya jaribio la kuipindua serikali yake. Koigi wa Wamwere ni mmoja wa wakosoaji wakuu wa rais mstaafu Moi. Mara yake ya kwanza kukutana na Moi ilikuwa wakati wa utawala wa hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Tulikuwa na uhusiano kidogo na Moi kwa sababu Moi alikuwa anapigwa na watu wa chama cha Gema, na watu wale na mimi tulikuwa tunagombana, wao wakiwa uongozini na mimi nikiwa katika upinzani. Nilifungwa kizuizini kwa miaka 3.5. Tulikuja kuachiliwa wakati Kenyatta amekufa, tukatolewa na Moi, si kwa sababu alitupenda, lakini kwa sababu katiba iliagiza hivyo.
Wakati huo Koigi alikuwa upande wa upinzani pamoja na wengine, na ni kutokana na hilo ambapo alijipata kizuizini wakati wa utawala wa Kenyatta.
Wakati niliachiliwa, Moi akanitumania Katika mkutano ambao ulikuwa Murang'a, ulikuwa nadhani umeandaliwa na Matiba. Huko nikaenda nikakutana na Kibaki, nikakutana na GG, halafu Moi. Wakati huo si Moi amechukua hatamu na kina Matiba. Moi akaniuliza kama bado nilikuwa na hamu ya kuwa mbunge. Nikamwambia ndio, bado nina hamu. Akaniambia kama bado unataka kuwa mbunge, wewe endelea na kampeni yako, usiogope. Basi uchaguzi ulipokuja, kwa bahati nzuri nikapita, na nikapita vizuri. Nikaitwa tena kwa mkutano mwingine nyumbani kwa Jiji Kariuki. Wakaniuliza kama ningetaka kuwa waziri. Nikamwambia ningetaka, lakini kwanza ningeomba mniruhusu nikae nje ya serikali kwa mwaka mzima.
Kukataa kwake kuwa waziri katika serikali ya Moi, anasema ni kwamba alitaka kuendeleza harakati zake za kutetea haki za wanyonge.
Tulikuwa na maswali mengi ya kuuliza bungeni, na huko ndiko nikakutana na wenzangu kina Abuya Buya, James Orengo, Mwashengu wa Machofi, Lawrence Sifuna, Chibule wa Suma, Wasike Dobi, Onyango Midika, Midika Onyango, Onyango Midika, nadhani huyo hujamsikia. Alikuwa ni mmoja wetu. Basi tulikuwa kundi Chelagat Mutai, tulikuwa kundi la watu karibu 7. Ndio Njonjo hatimaye akatubatiza jina la Seven Bearded Sisters, ijapokuwa hakuna wetu aliyekuwa na ndevu.
Jina hilo mpya likawapa motisha ya kuendeleza upinzani dhidi ya serikali ya Moi. Kilichowakera zaidi ni kwamba hadi wakati Moi alipochukua mamlaka, serikali yake iliendelea kuruhusu utawala wa chama kimoja, na walichotaka ni mabadiliko ya katiba ili kuruhusu mfumo wa vyama vingi.
Lilikuwa ni jina la kuiambia serikali, hapa kuna wachochezi, hapa kuna wapinzani wa serikali wanaotakiwa kuwa wamewekwa ndani. Serikali amka. Lakini sisi hatukuogopa.
Lakini anasema alijipiga moyo konde kuitimiza ndoto yake, na hapo akawasilisha mjadala wake bungeni.
Nikasimama mara karibu 3. Nasimama, nataka niseme ya kwamba ninapinga pendekezo hili. Spika Mati ananiangalia, alafu anaangalia kwingineko. Ninasimama tena, ananitazama, anatazama kwingineko. Mwishowe akaninyima nafasi kabisa. Sasa ikawa sote ni kama tumepitisha kubadili katiba. Jioni nikamuuliza, Bwana Spika, kwa nini ukaninyima nafasi ya kusema langu kuhusu jambo hili? Akaniambia, unajua kuna watu wengine ambao ni kama vipepeo, wanapenda sana kujitupa motoni. Lakini leo kifo kimoja kilitosha. Ndio sababu sikukuruhusu uongee, kwa sababu ungekuwa kifo cha pili.
Muda si muda kukawa na lile jaribio la kuipindua serikali ya Moi.
Tukawa tunahisi kama kwamba jeshi lilikuwa linatutazama tu na lingechukua hatua yake. Hatukukaa sana, tukasikia jeshi limechukua hatamu, lakini kwa bahati mbaya likashindwa. Liliposhindwa, nasema hivyo kwa bahati mbaya kwa sababu kusema kweli, japokuwa mimi sikuhusika kabisa na mpango huo wa kuipindua serikali, katika roho yangu niliamini nchi hii ilihitaji mabadiliko, lakini kwa bahati mbaya wakashindwa. Na mimi baada ya siku kadhaa, tarehe 5 nadhani ilikuwa Agasti, nikashikwa.
Aliachiliwa huru miaka miwili unusu baadaye, na hapo akawa amepoteza kiti cha ubunge Nakuru Kaskazini. Aliamua kufanya ukulima. Kumbuka Hii ilikuwa mara yake ya pili kuwekwa kizuizini kwa kukwaruzana na serikali. Na ndio mtu anaweza kuuliza, je, ni wakuu wa serikali ndio walikuwa wabaya au yeye ndiye aliyekuwa mchokozi?
Kumaanisha ya kwamba matatizo yaliyowafanya Wakenya wapigane na mkoloni hata baada ya utawala wa Kenyatta, matatizo hayo yaliendelea kuwepo. Yeyote ambaye anajua hali ilivyokuwa nyakati hizo, hatukuwa na uhuru kama huu tunao sasa wa kusema vile tunavyoongea.
Tunaendelea na safari yetu ya kutafuta ukweli, na wakati huu kutoka kwa watu waliojua usiri wa Moi na kukurubiana naye. Lee Njiru si mgeni katika ikulu ya rais. Alikuwa mkurugenzi wa idara ya habari za rais PPS.
Akiwa makamu wa rais ndiye alikuwa anatumwa na Mzee Jomo Kenyatta kwa mikutano kama vile Umoja wa Mataifa, Organization of African Unity. Yeye ndiye anatuma mikutano yote kama Addis Ababa, Kingston Jamaica, kule Mauritius. Alikuwa anatembea nchi yote kwenda kumwakilisha Mzee Jomo Kenyatta. Na wakati akija Ikulu kuja kuarifiwa na Mzee Jomo Kenyatta, tulikuwa tunakutana na yeye.
Ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kufanya kazi kwa karibu na rais mstaafu Moi.
Wakati Mzee Jomo Kenyatta alifariki mwaka wa 78, tulikuwa na yeye Mombasa, Msambweni. Sasa mwili ya Kenyatta ulipoletwa hapa, sisi wengine tukaja na barabara. Hiyo ilikuwa tarehe 22 mwezi wa August 1978. Sasa mimi ndio nili organize kuita watu ya press, ndio makamu wa rais wakati huo Mzee Daniel Arap Moi aapishwe.
Amemjua Moi na kufanya kazi naye kwa karibu kwa muda wa miaka 37 sasa. Uhusiano wake na mzee Moi ni zaidi ya ule wa mwajiri na mwajiriwa.
Hiyo ndio wakati sisi vijana wadogo tulijisikia tumekuwa watu. Manake Mzee Moi anaweza kukutengeneza akuchonge kama vile Mkamba anachonga mti. Mpaka utake shape uwe watu, uwe mtu. Sisi ndiye alituchonga. Alitufundisha mambo ya discipline, akatufundisha mambo ya punctuality katika kazi, akatufundisha ukarimu. Manake ni mtu mkarimu sana.
Akishuhudia ukakamavu wake na jinsi alivyopambana na changamoto za uongozi.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kila chochote alipojaribu kufanya kinakuwa sabotaged. Majina inawekwa mbaya. Anapatia watoto maziwa, alafu watu naweka propaganda, wanaona wivu. Anasema hii maziwa imewekwa dawa ndio watoto wasizae, kwa hivyo wanamalizwa.
Unajua, kwa uongozi unakanyaga vidole ya watu wengi, na ukisha kanyaga vidole ya watu wengi, hasira ya watu mbalimbali, huwezi kujua nani atakukonga saa ngapi, either kwa mdomo au kwa ngumi au kwa njia fulani, njia fulani fulani.
Mwingine ni Tabitha Sei, mkewe Meja John Sei. Tunakutana naye katika shule ya wasichana ya Great Rift mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Alipostaafu kutoka siasani na ubalozi, aliamua kusukuma miaka yake ya uzeeni hapa. Na japo amepata tabasamu kwa kuwafaidi watoto wa kike, anazo kumbukumbu ambazo huenda zikachukua muda kufutika.
Mimi nilikuwa mama na watoto wachanga sana wakati huo, na mzee alikuwa mwanajeshi, na wakati huo alikuwa amepostiwa hapo Kamagut, Eldoret Barracks.
Kwenda kwake kanisani ndio kulibadili mawazo yake kuhusu siasa.
Watu ambao walihubiri na mmoja wao alikuwa Meja Sei. Akasema kwamba Wakristo wengi hawahusiani na siasa. Kwa nini? Tunaketi nyuma, wengine wanaenda, kitu ikifanyika ni lawama tu. Hakuna namna tunasema hata sisi tungezuia hii na hii. Hiyo ilisemekana kulingana na hii kuu ambayo ilitokea in 1982.
Na hapo akapiga hatua ya kwanza katika siasa.
Na hata wakasema wengine hawana voting card, na mimi sikuwa na voting card siku hiyo. Mimi nilisikia hiyo nikasema, kwa kweli, kwa nini sisi tumekaa mbali na siasa? Na sio dhambi kuingia kwa siasa.
Lakini kabla ya kuingiza kichwa siasani, ilimbidi kuwazia vyema swala hili.
Nikauliza, ni mbaya kwa bibi ya mwanajeshi kuingia siasa? Niliuliza mzee, akasema sijui, lakini wacha niulize. Hata mimi mwenyewe nikauliza General Sawe, nikamwambia kuna ubaya gani kama mimi nikiwa bibi ya meja nikiingia siasa? Akasema hakuna, hatuna kwa rules yetu.
Alijua, lakini hakufahamu uzito wa changamoto zilizokuwa zikimsubiri.
Lakini ni nani ambaye nilikuwa nikishindana naye? Ni Biwott. Lakini sikuogopa kwa sababu sikuona kitu yeye alikuwa naye ambaye mimi sikuwa naye. Nikaenda nikaingia siasa 1983. Sasa hapo ndio moto ikaanzishwa. Watu wengi walikuja kwetu, wengine wakaja wakasema sisi sio tu jirani, lakini sisi ni wa ukoo, si uachilie Biwott aende. Nikasema kwa nini kila mtu sasa amejua kwetu na anakuja kujaribu kunisimamisha? Hiyo ikaniweka moto sana, nikaona wacha niendelee.
Ukakamavu wake ukawa ndio utamtatiza.
Nilienda mpaka nikaonana na General Sawe kwa ofisi yake. Aliniambia, kwa nini wewe unataka kutoa huyu rafiki yangu? Nikasema hii si habari ya urafiki, na mimi nikiwa bibi ya mwanajeshi, nikikufa leo sitapata military burial. Hiyo ni kusema nini? Mimi si mtu wa military. Nikasema kama sio ita affect my husband, nitaendelea. Nikaenda nikaingia RVP, siku hizo ilikuwa RVP, Rift Valley Transport, nikaja mpaka Eldoret. Nilipofika Eldoret nikakuta mzee nyumbani, na ilikuwa saa 9 and he was in full uniform. Nikamwambia ni nini? Hey, yeye akasema nimeambiwa niende nyumbani.
Baada ya kushindwa kufaulu katika kinyang'anyiro cha ubunge, Meja Sei ambaye alikuwa amepewa likizo ya lazima akarejea tena kwa mkubwa wake kujua hatima yake ya kazi.
The same General Sawe told him, your job is over.
Na huo ukawa mwanzo wa uhasama baina yake na rais mstaafu Moi.
Ni yeye ambaye lazima alisign the dismissal of a commissioned officer. Na ni nani ambaye anaweza kufukuza mwanajeshi? Si ni commander? Commander in chief. Na ni president. That is the president.
Alipata fursa ya kukutana na Moi alipokuwa balozi wa Kenya nchini Afrika Kusini, lakini hakuitumia nafasi hiyo kuyapata majibu ya uchungu uliokuwa moyoni mwake.
Sasa yeye ni former president and me I am the ambassador. And of course as an ambassador I was your excellency. And even him is your excellency. Sasa mimi sikuwa na uchungu yeyote hata kidogo. Sasa najua alijua ni mimi. Lakini tulienda tukaingia kwa gari, ilikuwa a silent trip.
Akapata fursa ya pili kukutana na Moi,
Nika welcome yeye, akaingia kwa gari yangu, nikaondokea, akakaa left, mahali mimi nakaa right. Tukaenda na driver yangu.
lakini bado shida zake hazikupata utatuzi. Akasalia kwenye orodha ya waliomkosoa Moi na utawala wake.
Alikuwa hataki kusikia maoni ya mtu yeyote. Hata nyimbo akatunga, watu wanaimba yeye tu. Sauti ni ngapi? Moja.
Nilishikwa kwamba nilikuwa na mpango za kupindua serikali iliyokuwa kwa wakati huo, ingawa hakukuwa na ushahidi wa kutosha.
Hii multiparty ilikuja Kenya, ingawa tulikuwa na dharau, lakini ilifungua minyororo mkono ya watu wengine mguu. Ilikuwa nafunga sisi na ile chama moja ile ya KANU, ilikuwa nafunga sisi mguu na mdomo, huwezi kusema, ukisema unaenda.
Wote wanakiri kuwa kumfikia Moi kuwasilisha hoja zao ndicho kilikuwa kizingiti kikuu cha kutatua shida zilizowakabili.
Sikumwambia tungefikia nani.
Haingekuwako na haja kueleza yeye.
Moi aliniita kwake siku moja, akaniambia kwamba ameniita kuniuliza jambo moja tu, niache kufanya siasa za mashamba, kwa sababu siasa za mashamba zilimtaka atafutie wasio na mashamba ardhi, lakini yeye hakuwa na ardhi ya kuwapa wasiokuwa na mashamba.
Ikiwa dhahiri kuwa Moi alipata wa kumpinga na wengi wa kumuunga mkono katika uongozi wake na sera zake. Ukakamavu na ujasiri wake ukimtofautisha na viongozi wengine. Samson Cherambos alikuwa kamanda wa kikosi cha walinzi wa Rais Moi.
Ninavyojua Moi alikuwa one of the best heads of state, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa strict na time conscious. Kama anasema tunaenda safari saa 1:30, ukiwa in charge ya security yake lazima ujue ya kwamba you are there before 7:30. Mambo ya time kwa Moi was fantastic, number one. Number two, ni mtu ambaye alikuwa akichukulia kazi yake kwa umuhimu sana, kwa sababu ikiwa kuna problem mahali, kama kuna clashes, yeye angesema tuondoke.
Si unakumbuka 1998 wakati kulikuwa na bomu? Si unajua yeye mwenyewe alikuwa one of the first people kwenda huko, kwenda kuangalia. Yeah. Ni mtu ambaye ni wale watu si waoga, yeye si muoga.
Kuchunga head of state ambaye ni brave ni ngumu sana. Afadhali uwe in charge ya head of state ambaye ni mwoga. Kwa nini? Moi akisikia kuna problem mahali fulani, atataka mwenyewe aende mpaka achunguze aone iko namna gani. Alikuwa akichukua welfare ya wananchi ya Kenya, irrespective of your ethnicity, alikuwa akichukua kama ni kitu ya maana.
Alituambia dunia hapana pepa dunia na leather strap. Maanake dunia ni nzito sana, itakuangusha. Unapepa na maganda ya ndizi. Maanake ikiwa nzito inaanguka peke yake, inakuacha ukisimama.
Moi as an individual is a grand old man. I don't think it was him. It was the system. And you cannot change a system. You cannot change a system unless you change the people in the system. And to me, that was the whole thing.
Miaka yake 24 inaweza kuambia wewe alifanya kazi. Kama angefanya kazi angekuwa kitini kwa miaka 24. So mimi naweza kuorodesha yeye kuwa namba moja kwa kazi. Because ukiangalia mashule ilijengwa, ukiangalia mahospitali yalijengwa, na vitu vyote vingine vilijengwa.
Hisia mseto pia zinazingira dhana kwamba tatizo halikuwa Moi mwenyewe, bali ni watu waliomzingira.
Ni wale watu ambao wanazingira kiongozi yeyote yule. Ndio wakati mwingi walikuwa wanakosana wao kwa wao, lakini walikuwa wanashikilia kwa kiongozi, kwa sababu wanakuwa wanazungumzia mpaka hata huwezi kuona huyo kiongozi Kwa sababu ya fitina wameweka huko.
Rais Moi amesema mara mingi, yeye alikuwa dereva ya basi, na hili basi linaitwa Kenya. Ndani yake alisema nini? Iko pickpocket ndani, iko wezi, iko mikora, iko kila mahali. Sasa watu kama hao hawakosi.
A lot of things must have influenced him, particularly those who hanged around him must have influenced him. And also, I think this to rule a country is a huge challenge. We cannot underrate what he must have gone through. Now looking back at that. But before, I was looking at him as a mean person.
Moi alikuwa ni dikteta, lakini at personal level alikuwa mtu mzuri.
Watu nasema oh, Moi dikteta nini, lakini alikuwa ni mkali kwa chafu. Akiona maneno si mzuri anakuwa mkali, akisikia maneno mahali fulani anaenda huko kuambia ni nini nyinyi nafanya.
Moi alikuwa democratic na ni mtu alikuwa akichukua views kutoka kwa watu. Hakuna wakati Moi alionekana kama anapendelea au mambo ya dictatorship. Hapana.
Lakini hawakosekani waliomwona Moi kuwa kiongozi aliyechukua misimamo mikali iliyowasakama waliothubutu kumkosoa.
Wakati yeye alipochukua ushukani, Charles Mugane Njonjo na Gigi Kariuki walikuwa nasafiri katika lile gari la rais pamoja na ilikuwa kama ni matatu yao, lakini moja kwa moja aliwaondoa, akaanza kuleta wale watu ambao anaweza akawapatia amri.
Rais alifanya kazi na mkono moja, ile ingine ni ya kuzima moto. Kama angekubaliwa afanye kazi na mikono miwili, tungeenda mbali sana.
Me, I'm a Christian. I don't have any hatred. I've been preaching peace all the time. I've never accused anyone.
Serikali yake pia ilituhumiwa kwa mauaji, ukiukaji wa haki za binadamu, ufisadi, kuwatia watu kizuizini, pamoja na madai kuwa mbepari aliyewanyima Wakenya uhuru wa kutangamana na kujieleza.
Pale tulipokuwa tumefika, ilikuwa haiwezekani kuendelea na mapambano kwa sababu mtu alikuwa anafuatwa masaa 24. Hata nikiwa bungeni nilikuwa nafuatwa kila pahali nilipokwenda.
Hata yeye anajua mwenyewe, hata yeye alisema mimi nilikuwa nafungwa kwa sababu ya utukutu. Na unajua iko jela, eh? Na jela ni ya watu kama wale wanataka kuharibu maneno. Jela iko. Maanake iko hospitali ya watu wagonjwa, iko jela ya kutibu utukutu na wale wanataka kuharibu serikali.
Moi would not act on a single source information. Angepata information kutoka kwa watu wengine, either be development, either be security, either be what. Moi would always say wale wanasema nini. He would investigate before acting. And he has never been a dictator for the period I have known Moi.
Lakini kilele cha lalama hizi zote kilizingira madai ya unyakuzi wa ardhi. Ni shutuma zilizokuwepo hata wakati wa utawala wa hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Mimi nikamwambia, usipopatia watu mashamba, naamini ya kwamba kuna siku watu watakuchukia au wachukie serikali yako hivi kwamba huenda wakasema ya kwamba serikali ya mkoloni ilikuwa ni bora kuliko yako.
Muungano wetu na Kikuyu nilikuwa ni mashamba. Wakikuyu walikamata mashamba na sisi nakamata mashamba. Sisi nang'eng'ana kwa mashamba, kununua mashamba, sababu Kenyatta alisema hakuna cha bure. Kenyatta na Bwana Moi sababu alikuwa vice president, wanakuita kila group wanagawa hiyo shamba, kama sasa hii Mwareki, Ronda, Ngata, kitu kama hiyo, mashamba kama hiyo. So walikuwa hapa sana, alikuwa hakuna mahali ingine alikuwa busy kuliko Nakuru kwa ajili ya mashamba.
Je, ina maana kwamba hakuna kizuri alichofanya Moi kilichowafaidi Wakenya na baadhi ya wakosoaji wake wakuu?
Alinisaidia kununua shamba katika settlement scheme. Mpaka wa sasa bado nina shamba hilo.
Na Moi alinominate mimi kwenda parliament.
Wakati nilikuwa nafanya kazi nilimwendea nikamwambia mzee, nilikuwa nanunua shamba.
Na nikauliza yeye mkono wake. Alifurahi kusikia ya kwamba mchanga vile nilivyokuwa, nilikuwa na hamu ya kununua shamba ili kuweka makao yangu na familia yangu. Alinisaidia.
So I wasn't an enemy to Moi. I did not dislike him. I think he's a grand old man and he did a lot of things in this country. Sometimes it is wrong. We look at only the wrong things.
Mimi aliaccommodate kazi yangu. Leo katika president zote za Kenya, nikiambiwa rudi kwa kuwa escort commander ya Moi, I will go because he had a focus, a vision, and he did not interfere with my work.
Moi hakupigwa kwa maneno ya ukabila kwa mwanzo wa uongozi wake, ilikuwa mwisho mwisho.
Wakati umeweka kabila yako akufanyie kazi, hiyo sio kabila, because hata yeye anataka kazi. Lakini ubaya wa binadamu ni kwamba ukiandika kabila yako wanaona hiyo. Wanasema unaona ameweka muti yake. Mbona unaona hiyo moja hiyo? Mbona hapana ona ile wengi?
Mbali na hayo, baadhi ya waliomkosoa, hasa waliozuiliwa wakati wa utawala wake, walirudi kushirikiana naye, akiwemo Koigi wa Wamwere, Raila Odinga, Franklin Bett miongoni mwa wengine.
So nilisema tu mzee, asante na ninaomba samaha. Na hiyo ni Kikalenjin tena. Huwezi kupishana na mzee, huwezi kupikiana kidole na mzee yule ambaye ni mkubwa wako kwa miaka.
Lakini kwa kuwa hakuna mchele unaokosa dume, wengi waliochukulia ukarimu wake kuwa chambo cha kisiasa, wakidai msaada aliotoa katika jamii ulikuwa mbinu ya kujikusanyia kura.
Ukarimu wake ni wa kuzaliwa na personal conviction, sio siasa.
Behind that humility was a very tough politician. Because as a politician, I think you must survive. You must win votes. You must stay in power as long as you can. And that is the reality of politics. You are in there to win. You are not going to be in politics to lose.
Moi ambaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Africa AU kwa miaka miwili mwaka 1981 na mwaka 1982, pia alishiriki mazungumzo ya amani katika kufanikisha amani katika mataifa kadhaa ya bara Africa. Mbali na kuwa mwenyekiti wa mashirika ya kibiashara kama COMESA na vilevile shirika la kusaka amani upembe wa Africa IGAD. Moi alifahamika kwa kufanikisha uhusiano bora wa Kenya na jirani zake hadi kustaafu mwaka 2002.
I wish with humility to urge you to be loyal and patriotic to your motherland. This is my wish and prayer for Kenyans and the country I love most. Peace and prosperity.
Japo alishughulikia vilivyo masuala ya uchumi, changamoto za kiuchumi zilimwandama.
Governance ndio ilimsumbua yeye sana. Na mambo ya uchumi ndio ilimsumbua yeye sana. Madhara yakitokea kwa uchumi ya dunia ilikuwa inatufikia. So ilikuwa jukumu yake kufikiria mimi nitatoka kwa changa hii namna gani. So ilikuwa challenge kubwa. Foreign exchange inacheza cheza, saa ingine iko juu sana, saa ingine iko chini sana. So ilikuwa balancing act kubwa sana kwake.
Japo utawala wake ulifikia kikomo alipomkabidhi mamlaka Mwai Kibaki mwaka 2002, rais mstaafu pia amekuwa akiendesha miradi mbalimbali nchini hasa ya elimu. Isitoshe, amekuwa akisaidia katika kutatua migogoro katika mataifa ya Africa pamoja na kuwapa makazi watoto wanaoranda mitaani na yatima kutokana na janga la ukimwi. Ameingia katika kurasa za historia kuwa kiongozi aliyetimiza mengi licha ya changamoto zilizomkabili. Kiongozi ambaye atasalia kwenye vitabu vya historia na kumbukumbu za taifa la Kenya. Kutoka kijiji kidogo kaunti ya Baringo, mizizi ya siasa na umaarufu wa Rais mstaafu Daniel Arap Moi ilisambaa eneo zima la Rift Valley. Na kupitia masimulizi ya waliomjua au aliokurubiana nao, Historia kumhusu bado ni changa kwenye fikra zao. Na miaka 12 tangu kuondoka mamlakani, kuna wale ambao bado wanamkosoa na wengine kumuunga mkono.
I want to be remembered as a man who wanted Kenyans to be together rather than divided. I want Kenyans to feel that they're part and parcel of Kenya. I want to see the best men, regardless of which tribe they come from, to play his role properly with the talents he has or she has. And that's why I'm fighting hard to see that Kenyans are together and working towards one goal, that is building one country called Kenya.
Bila shaka imekuwa miaka 90 ya Sulubu. Je, hisia za viongozi wa bara Africa kumhusu ni zipi?